Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaendelea na Dunia Duara katika anga za michezo na burudani. Ushirikiano kati ya timu ya Yanga na UNICEF kuhusu kampeni dhidi ya Uviko 19 na virusi vya Ebola umeanza kutekelezwa, ambapo zawadi ya tiketi 10,000 zitatolewa kwa mashabiki watakaopata chanjo ya Uviko 19 ili kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho baina ya Yanga na Africain Novemba 2 katika dimba la Mkapa. Mwanakandanda wetu Omari Ibrahim na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na mtendaji mkuu wa timu ya Yanga Andre Mtine katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika leo jijini Dar es Salaam.
We will give some merchandise to our fans, including those who will be participating in the awareness and taking the vaccines and taking part in certain activities associated on a day-to-day basis for this awareness. The merchandise shall include, but not be limited to, caps and our jerseys, and this will be done on a daily basis during the 5-day period, leading up to the, as I said, the match on the 2nd of November.
Pia afisa habari wa timu hiyo ya Yanga Ally Kamwe amesema kuwa Yanga kama taasisi wanaanza kutoa elimu na kuhamasisha wananchi juu ya Uviko 19 na virusi vya Ebola kupitia wachezaji na watendaji.
Kwa mshabiki na mwanachama Young Africans, hii ndiyo fursa pekee ambayo utaipata ya kuwa karibu na makombe yako matatu ambayo klabu yako ilishinda msimu uliopita. Tutakuwa na station ambayo makombe yote matatu ya Young Africans yatakuwepo. Kwa hiyo mwanachama na shabiki wetu akija, anapata elimu, anapata kuelewa kuhusu uviko, anapata chanjo yake, lakini pia anapiga picha na makombe yake ambayo klabu yake imeshinda msimu uliopita. Ni makombe matatu. Binadamu tumeumbwa kusahau. Makombe yako matatu.
Vile vile afisa habari huyo amewaomba mashabiki wa timu ya Yanga na mpira wa miguu kwa ujumla kuungana kwa pamoja ili kuhakikisha mitaa inakuwa salama na watu wake wanapata chanjo ya Uviko 19 na kuwa na elimu kuhusu virusi vya Ebola. Omar Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.